Haya, mje vipenzi vyangu, njooni njooni, mbona pambe tu leo, yani mambo pambe afu hatari. Jamani, kaka yenu huko kaibiwa kofia. Jamani, wasanii wa Bongo mna drama jamani. Jamani, kaka zetu wa Bongo Movie mna drama, mna drama mpaka mnatuchosha. Jamani, jana kaka yetu kaingia Dodoma, katoka zake Sauzi, kashuka moja kwa moja Dodoma, kaenda kufanya show. Niseme sijui kuna mashabiki wa ovyo huko Dodoma, niseme sijui kuna vijana wa ovyo, au niseme kwamba ndo drama za kaka, au nisemeje? Jamani, jana alivyotua tu kaka yetu nakwambia, kama kawaida, kama mnavyomuona hapo, ndo anashuka nakwambia. Wakati anashuka, anashuka kwa mbwembwe, anawapa watu hai, anajiweka koti lake sawa bwana huyu nakwambia, anadundika nakwambia kaka kitenesi. Andu, andu nakwambia anadundika kaka kitenesi. Alio laha naona laha umbea raha. Anadundika nakwambia tan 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 kama mpira wa chandimu ule. Basi unaambiwa akatokea kijana au ovyo shabiki yake mmoja akampola ile kofia pap, kumpola ile kofia akimbia nayo. Bwana kaka, kwani asichanganyikiwe? Kaka kaanza kuchanganyikiwa nakwambia, kaingia ndani ya gari. Onesmo, anaambia bodyguard wake yule mkubwa, Onesmo, nataka kofia ipatikane. Haiwezekani, kofia ile irudi. Kofia ina nini? Anasema kofia ina nguo nyingi za kuvalia. Hey, kofia ina nguo nyingi za kuvalia. Hivi ni kweli? Tajiri kama wewe, tajiri mzima kama wewe, ukadai kwamba kofia yako ina nguo nyingi za kuvalia, kwamba bila ya kofia ile wewe huwezi, kwa sababu ile kofia ina nguo nyingi za kuvalia. Hivi kweli? Au ndo drama wanatuletea? Kwa sababu hata kama kofia ina nguo nyingi za kuvalia, hizo nguo nyingi anashindwa kupata kofia nyingine, au anashindwa kutafuta kila nguo na kofia yake. Hata kama sio kila nguo na kofia yake, ile kofia ina thamani sana. Thamani yake sawa sana dola 35 mpaka inapanda mpaka 70 huko. Ni kama 80,000 mpaka 170,000 kwa thamani ya ile kofia. Sasa yeye ukaniambia 170,000 ndio imshindwe yeye kusema kwamba hii ina nguo nyingi, sijui hivi na hivi lazima ipatikane. Ni kwamba ndo ubaili kama watu wanavyosemaga, kaka mbaili japo ana hela, au ni kwamba ndo anatuletea drama, au ni kwamba ndo vipi? Haya, mashabiki wakaanza kuzua yao kama kawaida. Oh, wengine wanasema kofia Diamond ya kichawi, wengine wanasema oh, haiwezekani hii kofia itakuwa ina kitu, ina something, kwa sababu haiwezekani mtu adai kofia vile na achanganyikiwe. Na kweli kapagawa, kaingia mle kachanganyikiwa, yani anadai kofia yake haelewi somo, yani kavurugwa, kachanganyikiwa. Kwa hiyo wengine wanasema kofia yake ya kichawi, wengine wanasema kofia yake sijui ina vitu, haiwezekani kofia iwe vile. Kila mtu anaongea kwake. Jamani, mbona drama nyingi? Haya, Mwijaku naye akaposti akasema kwamba huyu bwana ile kofia anavyoidai sio kweli kwamba kofia ile imepolwa na shabiki. Ile kofia wametengeneza mchezo. Yaani wamepanga mtu kwamba akiwa anashuka bwana yule anapita pale, mambo yasiwe mengi, yule kijana achomoke na ile kofia, lakini ni mtu wao wenyewe Wasafi, achomoke na ile kofia kwa sababu kuna kitu anataka kukizima kimetrend. Kwa hiyo kama wanataka kukizima kilicho trend, kwa hiyo ndo wamejidai watoke na kiki hiyo, kwa sababu watu lazima wanajua, watu lazima watajaji, mashabiki watajaji, kwani kofia ya shilingi ngapi mpaka kaka achanganyikiwa idai, kwani sio hivi na hivi. Kwa hiyo ile ni michezo. Mwijaku anasema Mwambino ule kapanga ni mchezo, ile ni drama tumechezewa, sio kweli kwamba kofia imepotea kweli, au kwamba kofia alochukua ni mtu ambaye hajulikani. Kwa hiyo alochukua ni mtu wa Wasafi, wamempanga mtu wao, kachukua kasepa nayo, kwa sababu wanasema mwenyewe wakati anadai kofia yake anasema nataka kofia yangu ipatikane kwa gharama yoyote, tena muda huu kofia ipatikane isiende mbali. Wanasema kwamba yule bodyguard wake akamjibu akamwambia aloiba kofia kashafanyeje, kashapotea na kofia. Kwa hiyo uwezo wa kuipata kofia hatuna. Wewe mbona hivyo? Uwezo wa kuipata kofia hatuna jamani. Uwezo wa kuipata kofia nini hatuna. Kwa hiyo ina maana ile kofia kuna something, ile kofia kuna vitu ambavyo haviko sawa. Huenda ni imani za kishirikina, au huenda ndo anataka kuzima iko kitu ambacho kilicho trend kupitia ile kofia. Kwa hiyo ni hatari sana.